Karibu mtazamaji wa Kasomo TV, karibu uweze kupata taarifa mbalimbali za michezo, burudani, kisiasa na kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kiwanda cha burudani kimepata habari mbaya mara baada ya msanii wa Bongo Flava Mandojo kufariki dunia akiwa Dodoma leo Agasti 11, 2024, ambapo taarifa za kifo chake zimethibitishwa na rafiki yake ambaye ni msanii mwenzake Domokaya pamoja na kaka wa Mandojo aitwaye Chris. Domokaya ambaye walikuwa wakifanya muziki pamoja na kuachia nyimbo kadhaa kama wa Knock Knock feat DJD amepokea simu na kuthibitisha taarifa za kifo cha Mandojo, lakini ameshindwa kuongea zaidi kutokana na majonzi. Kwa upande wa kaka marehemu Chris amesema namnukuu, taarifa kamili nitawapa vizuri, nipo safarini na kuja huko. Kwa sasa muweke tu kwamba amefariki Dodoma majira ya saa 6 mchana leo wakati anapelekwa hospitali. Kwa hiyo kuna mchanganyiko fulani, kwa hiyo siwezi kuitoa moja kwa moja, maana mimi nipo Mtwara, nimeanza safari, nikishafika Dodoma nitajua zaidi. Mandojo Dodoma ana mke wake na familia ipo Dodoma, yeye makazi yake Dar es Salaam, kwa hiyo alienda kwa mke wake. Amepelekwa hospitali leo saa 5 asubuhi, kwenye saa 6:30 mchana ndiyo amefariki. Wazazi wetu walikuwa wanafanya kazi Manyoni, Singida, hata wazazi tumewazika huko. Kwa hiyo naviona familia inaweza kuamua tukazika Singida. Kuhusu chanzo, kuna mkanganyiko kidogo, kuna jambo halijakaa sawa. Kwa hiyo nikifika nitajua chanzo cha kifo ni nini. Lakini kuna taarifa zinaendelea kutolewa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiongelea kuhusu kifo cha msanii Mandojo, ambapo taarifa hizo zinasema Mandojo alidhaniwa kuwa ni mwizi, hivyo wananchi wenye hasira kali walimshambulia na kumsababishia maumivu na majeraha ambayo yamepelekea kifo chake. Mwanamuziki na mtangazaji Soggy Doggy ambaye ni rafiki wa karibu wa Mandojo amethibitisha kutokea kwa kifo hicho pia. Lakini pia kuhusiana na taarifa hiyo ya kifo cha Mandojo ni kwamba kwa mujibu wa habari za awali, Mandojo amefariki kwa kupigwa na wananchi waliodhani kuwa ni mwizi baada ya kutokea mtafaruku baa na watu aliozinguana nao wakamuitia mwizi. Raia walimshambulia sana mpaka kuja kujua sio mwizi ni Mandojo, alikuwa ameshaumia sana na amefariki akiwa hospitali. Na taarifa hiyo inasema kipindi Domokaya amepigiwa simu alikuwa analia sana na alishindwa kuongea. Mandojo ametokea Arusha na alikutana na rafiki yake Domokaya wakaanzisha kundi. Majani akawapa nafasi ya kurekodi bure, wakaja da wakafikia Vingunguti, ila wakaibiwa kila kitu siku ya kwanza. Muziki ukawatoa wakafanikiwa. Mandojo legend wa Bongo Flava amefariki. Unamkumbuka kwa wimbo upi? Lakini pia taarifa zingine zinadai kwamba msanii Joseph Francis maarufu kama Mandojo anadaiwa kuondoka nyumbani jana asubuhi baada ya kugombana na mke wake na kurejea nyumbani, na baadaye alitafutwa na marafiki zake bila mafanikio, na baadaye kuonekana video kwenye mitandao ya kijamii akiwa anapigwa akidhaniwa ni kibaka. Taarifa hizi ni kwa mujibu wa rafiki wa marehemu Msafiri Yela ambaye ndiye aliyekwenda kituo cha polisi alipopelekwa na kumpeleka hospitali akiwa na majeraha ya kupigwa. Mandojo enzi za uhai wake kwa kushirikiana na Domokaya walifanikiwa kutoa nyimbo kadhaa zilizopendwa na watu wengi, mfano Dingi, Taswira, Ni Hukumu Mola, Nikupe Nini na nyinginezo. Watu mbalimbali wameonyesha kuguswa na kifo cha msanii huyo ambaye ni msanii wa zamani wa Bongo Flava, na sisi kama Kasomo TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki kufuatia msiba huu mzito katika tasnia ya burudani nchini Tanzania. Endelea kuwa karibu na Kasomo TV uweze kupata update zaidi kuhusiana na kifo hiki, lakini pia ratiba za msiba zitakavyoendelea kuwepo. Usiondoke.